Lakini nilitaka tu nikuchukue kidogo, nikurudishe nyuma kidogo. Mwaka 78 nilipokuwa hapa niliona watoto wengi na wagonjwa wengi wakifariki hospitali ya Muhimbili, na wachache walioweza walipelekwa nje. Nikawa na ndoto yangu ya kwanza, operation hizi lazima zifanyike Tanzania. Nikapigwa vita na wengi sana. Ili nisikuchoshe, hiyo hadithi ni ndefu zaidi, lakini mwisho kweli nilirudi nyumbani, na kama alivyosema mkurugenzi mkuu kwamba 2008 tukaanza kufanya operation za moyo nchini hapa, na tulianza pole pole. Tunawashukuru wenzetu wa Moi walitupa nafasi, tukakaa pale kama wapangaji, lakini tukawa na ndoto nyingine ya pili kwamba labda tukianza taasisi yetu pia tutakajitenga na wenzetu itakuwa vizuri zaidi. Nashukuru Mheshimiwa Rais wa awamu ya 4 alisikia hili na umeonyeshwa jinsi hatua zilivyochukuliwa hadi tukafikia taasisi hii. Hiyo ilikuwa ni ndoto yangu ya pili.
Kweli
Naomba msiniite mtu wa ndoto, ndoto zangu zinatimilika. Nashukuru hii. Baadaye ndoto yangu ya mwisho ilikuwa ni kwamba ile ile original ndoto yangu, watu wasiende India, wasiende nje. Sasa tutafanyaje? Tukaanza kwanza kuomba watu waje kutoka nje, tushirikiane nao katika operation zetu za hapa. Kuna wakati tukalaumiwa kwamba sasa sisi wenyewe hatuwezi kufanya chochote, ila wanakuta wanaofanya operation hizi ni watu wa nje.
na umeonyeshwa jinsi hii.
Lakini Mheshimiwa Rais, nadhani umeonyesha ushahidi kwamba ni kweli nyingi zinafanyika na wenyeji, na ushahidi mkubwa umetokea wakati wa COVID ilipotokea.
Hiyo ilikuwa.
Operation zote zimefanyika wakati mipaka ya wenzetu mingi imefungwa. Hata hao waliokuwa wakija kutusaidia hawakuweza kuja. Tumeweza kufanya operations za kutosha na Watanzania wengi wamefaidika nayo. Mheshimiwa, sikuishia hapo na ndoto zangu. Tukasema sasa, lakini hatuna wataalamu, tuanzishe mafunzo. Na nashukuru Mungu tukishirikiana na wenzetu wa MUHAS tumeanzisha mafunzo hapa ili tuweze kufundisha mabingwa wetu wenyewe, tukiitumia taasisi hii, hospitali ya Muhimbili, na mara chache tutawapeleka nje ili wakaone na wenzetu wanafanyaje, ili pia wapate ujuzi wa kutoka huko nje. Hili mimi nadhani ni ndoto yangu ya tatu imekamilika. Nimebakiza ndoto moja, Mheshimiwa Rais. Nchi yangu hii naiona ni pana na kubwa. Huwa najifikiria huyo mgonjwa wa Muleba mwenye tatizo la moyo, au huyo mgonjwa wa Mbinga au Mbamba Bay mwenye tatizo la moyo afunge safari mpaka JKCI. Mimi nadhani ndoto yangu sasa tuanzishe madada wa JKCI katika kanda zetu za hospitali. Hili naamini litatusaidia na kutupunguzia matatizo mengi, na kama alivyosema mgonjwa wetu mmoja hapa, alisema kwa njia hiyo basi India itakuwa imerudi hapa. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Rais, nitaka kusema tu haya yote yametokea kwa juhudi za watu wengi, na mimi kama mwenyekiti naomba nitoe shukrani zangu kwanza kwa marais waliokutangulia. Wengi wametupa muungano, shirikisho la kila aina hadi tukafikia hatua hii, pamoja na serikali zao. Pili, sijaisahau wizara yangu tena, wamekuwa wamesimama na sisi kidede kila tunapokwama tuliwaendea. Lakini sijawasahau jirani zangu, Muhimbili National Hospital, Moi na MUHAS. Wamekuwa ni wadau wetu kwa kweli kutusaidia katika kuendesha hizi shughuli zetu. Lakini waliofanya kazi zaidi, Mheshimiwa Rais, ni hao waliosimamishwa kama kundi la mwisho. Hawa wafanyakazi wa hapa, hawa wafanyakazi wenzangu Nawaita wenzangu kwa sababu na mimi huwa naingia ingia hapo mara chache chache, nafanya nayoyaweza nikielekezwa na waliopo. Mioyo yao, juhudi zao ndizo nazo pia zimetufikisha hapa tulipo leo. Kwa hiyo mimi mheshimiwa, ningesema kwamba tumeona tumefika wapi, na bado nasema kazi itaendelea kulikoni hapa. Asanteni kwa kunisikiliza.
Naomba makofi mengi sana kwa mwenyekiti wa bodi wa taasisi ya Moyo Profesa Mahalu. Mwenyekiti oye! Ndoto zake hatimaye zimetekelezwa. Oye! Asante sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa heshima na taadhima naomba nimkaribishe.